J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, imani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya njema na karibu sana. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani pamoja na michezo. Naitwa Christopher Beda, mwana Januro, na nyuma ya kamera ni director AP Class Kiwea. Twende sambamba kabisa. Ukiona picha hii jua kwamba hapa unapata habari za kimichezo na burudani. Ni siku nyingine, nguvu kazi za taifa, tukiendelea kupambana juu ya kimichezo na burudani. Kushoto kwangu ni mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Si mwingine ni Ramadhani MBWADUKE. Niko naye hapa tuzungumze mawili matatu, na kubwa zaidi nitakwenda kuzungumza naye juu ya mechi za Simba Sports Club Mnyama kuelekea katika mechi yao ya kombe la shirikisho ambako wameingia finali dhidi ya RS Berkane. Twende sambamba. Mzee wa data.
Naam, naam.
Uko salama kabisa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutupa uzima na tumekutana.
Pole na majukumu na kongole pia kwa majukumu.
Nachukua ya pili ya kunipongeza. Shukran.
Tuanzie hapa mzee wa data. Kwa wawakilishi wetu wa kimataifa Simba Sports Club Mnyama kwenye kombe la shirikisho. Tunafahamu ya kwamba tarehe 17 wana kibarua kizito dhidi ya RS Berkane. Wapo ugenini. Lakini pia Simba wana ratiba ya ligi kuu hapa. Wana mechi tarehe 2, wana mechi tarehe 5, wana mechi tarehe 8 na wana mechi tarehe 11. Nikitazama timu ambazo wanakutana nazo kuna Mashujaa, kuna JKT, kuna Pamba, lakini pia kuna timu nyingine ambayo ni KMC. Unatazamaje katika mchezo hii ambayo Simba wanacheza wakati tarehe 17 pia mechi wana mechi Simba Sports Club Mnyama?
No, kuna mambo mawili kwa wakati mmoja. Katika mechi hizi kuna mambo hasi, kuna mambo chanya kuhusu Simba kuelekea mechi yake ya fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane kule Morocco. Kwanza mechi zipo karibu sana, lazima tukiri, lakini lazima tujue kwamba ni Simba. Simba ni klabu namba 4 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Timu yenye hadhi kama ya Simba maana lazima ijiandae kwa changamoto kama hizi. Ndio maana inakuwa na kikosi kipana, haiwi na wachezaji wengi. Unajua timu nyingine tofauti ambazo sio za ubora wa hadhi ya Simba zinaweza zikawa na wachezaji wengi, hazina kikosi kipana. Sasa Simba kuwa klabu namba 4 kwa ubora barani Afrika, maana yake kwa vyovyote vile kocha Fadlu Davids ana kikosi kipana. Kikosi kipana kwa maana ipi? Asipomtumia Kamara, akimweka Ali Salim Katoro, bado alete ubora ambao unatumainiwa kwa viwango vya Simba. Hawezi kuwa kama Kamara kwa sababu Kamara ni Kamara, Katoro ni Katoro. Binadamu wewe ulivyo hapo Chris, uko peke yako duniani. Kwa hiyo tusije tukafikiri wewe utakuwa Amani au utakuwa MBWADUKE. Never. Lakini walau basi katika huduma vifanane ili timu itimize mipango yake. Vivyo hivyo ukizungumza hapo unazungumza namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, basi Valentin Nouma anaweza asiwe Shabalala, lakini huduma anayoitoa ni kwa viwango anavyotaka kocha Fadlu Davids, na namba nyingine kama ilivyo mpaka kwenye center forward kwa maana ya Steven Desse Mukwala, asipokuwa yeye basi Leonel Ateba Mbida, asipokuwa yeye Valentino Mashaka, walete huduma inayotakiwa japo hawawezi kufanana kwa 100%. Kwa hiyo klabu kama ya Simba inayoshiriki michuano mingi ikitaka kutimiza mpango kazi wake wa msimu, matarajio ni kwamba mechi hizi itaziendea vizuri kwa sababu wana kikosi kipana, hawana wachezaji wengi. Nadhani nimeeleka vizuri tofauti wa wachezaji wengi na kikosi kipana.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Hilo ni dhana ya jumla. Lakini la pili ni kwamba kuna mambo chanya. Chanya kivipi? Huwezi kwenda kucheza dhidi ya RS Berkane fainali ya kwanza kombe la shirikisho, fainali ambayo bingwa wake anapata dola milioni 2 kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania. Kama unachukua dola moja ni shilingi 2690, unazungumzia fedha za Kitanzania shilingi bilioni 5 milioni 380. Halafu ukenda ukiwa hauna match fitness. Yani huwezi kwenda kucheza katika fainali na mwana fainali wa michuano hii msimu uliopita alicheza dhidi ya Zamalek akapoteza, akachukua Zamalek ubingwa, halafu ukiwa hujajipanga. Huwezi ukacheza dhidi ya RS Berkane ambayo ni klabu namba 5 kwa ubora hivi sasa, ipo nyuma ya Simba. Simba ana pointi 48, RS Berkane wana pointi 47. Haiwezi kuwa mechi nyepesi hata kidogo. Huwezi ukienda kucheza na timu ambayo kwenye mechi 10, 6 za hatua ya makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali, wamefunga mabao 18, wameruhusu mabao 2. Simba ikiwa imefunga mabao 11, imeruhusu mabao 6, halafu ukiwa huna match fitness, yani uthabiti, uimara wa kikosi kimechi. Unaweza ukawa imara lakini sio kwa kucheza mechi. Sasa mechi hizi za ligi kuu Tanzania bara, Ligi namba 6, namba 5 sasa hivi kwa ubora barani Afrika, tukiwa na pointi sawa na Tunisia, pointi 82.5, lakini tukiwa juu ya Tunisia kwa taratibu za CAF. Ni kwamba mechi nne zina ofa namna nzuri ya Simba kupata hicho kitu. Mimi nasema match fitness. Mechi dhidi ya Mashujaa, mechi dhidi ya Pamba, mechi dhidi ya KMC, mechi dhidi ya JKT Tanzania haziwezi kuwa nyepesi hata kidogo. Maana yake ni kwamba Simba itakuwa inapita kwenye testi nzuri kuelekea mechi dhidi ya RS Berkane. Hili ni jambo chanya, nazungumzia kwenye mambo chanya kuelekea mechi hii, kwa sababu Simba kwa kucheza mechi nne alafu unakwenda kucheza dhidi ya RS Berkane, umezitaja hizo tarehe, na maana inaanzia tarehe 2 mpaka tarehe 11, alafu tarehe 17 anakwenda kucheza na RS Berkane. Hizi siku za katikati hapa maana yake ni mchakato, logistics za safari kwenda Morocco, lakini training kwenye uwanja ambao utakwenda kutumiwa mpaka siku ya mechi. Maana yake Simba watakuwa fiti kimechi. Maana kuna ufiti timamu wa kimwili, lakini ufiti wa mechi kulingana na mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids. Nadhani maneno chanya nimeshamaliza kwa eneo hili. Lakini kuna upande hasi. Upande hasi ni kwamba ukienda kucheza dhidi ya RS Berkane, matarajio ya benchi la ufundi chini ya Fadlu Davids ni kuona wachezaji wote wakiwa timamu fit kwa ajili ya mchezo. Hapa nazungumzia utimamu wa kimwili sasa, physical fitness, lakini pia na mental fitness. Kwa maana kwamba wafike, kama mwalimu anaamua amchezeshe mchezaji A akamwacha B, yani akimwanzisha labda Kevin Kijiri na sio Kapombe, isiwe kwa sababu ya majeraha, bali iwe ni mpango kazi wa mechi husika. Sasa kucheza hizi mechi nne hizi, wakati mwingine msipokuwa makini mnaweza mkajikuta mnakwenda mechi dhidi ya RS Berkane, kuna wachezaji kadhaa muhimu kwa mpango kazi wa mechi wa mwalimu wakawa hawezi kuwatumia kwa sababu wamepata majeraha katika mechi hizi nne, kwa sababu ni mechi za kibabe sana, ni mechi za kuelekea mwishoni mwa msimu wa mwisho wa msimu wa ligi. Hizi timu zote tunazozitaja hapa zimeshacheza mechi 26, zina mechi 4 tu kutimiza mechi 30 za msimu. Na ukiondoa JKT Tanzania ambayo kidogo ipo juu juu kidogo ya 7 kwenye nafasi, hizi nyingine hizi zina pointi kati ya 30 na 27. Maana yake anytime zinakuwa kwenye playoff, eneo la playoff, yani ambako ukiangukia kwenye playoff kwa utaratibu wetu, yani timu mbili za pili kutoka chini, yani mbili za chini zinashuka daraja straight, alafu mbili zinazofuatia kwa maana ya 14 na 13 zinacheza playoff. Hizi zinao uwezekano wa kuwa kwenye playoff zisipokaza katika mechi zao 4, kwa sababu pointi zina 30, kuna pointi 27. Kwa hiyo lazima hizi mechi kwao ni kama fainali kwa ajili ya kuhakikisha zinaendelea kubaki katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 25-26. Yote 9, 10 ni hizi timu zenyewe hizi. Nitakupa jambo moja tu. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara timu zinazoongoza kwa faulo yani, baadhi yake Simba inaenda kukutana nazo katika mechi 4, ambayo hatari yake hizi faulo, hiki kiatu akikitembeza halafu akaumia, kwa mfano tu, kwa mfano, wala iombewi hivyo kwa mustakabali wa Simba na nchi, kwa sababu Simba inaenda kupeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya RS Berkane. Unaenda kwenye mechi Mpanzu kaumia. Umeshanielewa? Ndio hasi. Nimezungumza positive chanya, hasa nazungumzia hasi. Umekwenda Kamara sijui kidole kimefanyaje, umekwenda Kapombe sijui kafanyaje, maana ni sehemu ya mchezo. Hiyo itakuwa tatizo kwa sababu RS Berkane unatakiwa uende ukiwa na kikosi kamili. Mechi hizo ulizotaja hapo kwa kukumbushia tu, watani zao wa jadi Yanga msimu uliopita kuelekea mechi za robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, walicheza dhidi ya Azam kabla ya mechi dhidi ya Mamelodi. Akaumia Peodoh Pacome Zouzoua. Yanga walicheza vizuri katika mechi dhidi ya Mamelodi, lakini pengine wangekuwa na Pacome, wangekuwa na Kouassi Attohoula Yao, labda kungekuwa na cha ziada katika kuongeza ubora wao katika mechi ambazo walikuja kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Sasa Simba sio kwa kutishana, ila kuzungumzia upande hasi ambao unaweza ukatokea, lakini kuomba Mungu kwamba isitokee, ni kwamba wanacheza dhidi ya nani? Mashujaa. Mashujaa hapa tunapozungumza ni timu namba 5 kwa kucheza faulu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi wamecheza 26, dakika 2340, washachapa kiatu mara 350. Maana yake ni nini? Ukiweka katika wastani, ina maana yake kila mechi wanachapa kiatu katika kila baada ya dakika 6 na sekunde 41 wanachapa kiatu, kwa sababu wamechapa kiatu mara 350 katika mechi 26 ambazo ni dakika 2340. Mashujaa hiyo. Kwa wakati wanacheza na Mashujaa, Simba inahitaji ushindi kwa sababu Simba mechi hizi zote kama fainali katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye msimamo wako nafasi ya pili, wamecheza mechi 22, wana pointi 57. Walio juu yao watani zao wa jadi Yanga wana pointi 70, wamecheza mechi 26. Kuna tofauti ya michezo minne ambayo Simba watahitajika kushinda yote ili watimize pointi 69 ambazo zitafanya bado wawe nyuma kwa Yanga kwa pointi 1. Umenielewa vizuri? Wakitoa sare yoyote, maana yake wanairahisishia safari ya ubingwa Yanga ambao ni watani za wajadi, jambo ambalo wasingependa litokee kwa sababu wao ndio pekee wanaweza kuifungisha breki Yanga mpaka sasa. Timu nyingine zote zishachemsha. Nyinyi vijana mnasema zishasanda. Yaani Azam, Singida Black Stars na nyingine zote hazina uwezo wa kuifikia Yanga kwa pointi ilizonazo. Imebaki Simba tu. Kwa hiyo Simba hizi mechi muhimu sana. Sasa kwa hiyo lazima kucheza kwake icheze kwa umuhimu huo kuhakikisha anapata pointi tatu. Haitakiwi Simba itoe sare yoyote katika mechi hizi, haitakiwi kufungwa ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kuichallenge Yanga ambao ni mabingwa mara tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika misimu iliyopita. Sasa wakati wanaenda kucheza na Mashujaa, ndio hii ambayo inachapa kwa wastani wa kila baada ya dakika 6 na sekunde 41 inachapa kiatu. Baada hiyo nini? Kuna JKT Tanzania. JKT Tanzania ni timu namba 4 kwa kucheza faulu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu gani yenyewe? Imecheza mechi 26, dakika 2340, ishachapa kiatu mara 370. Umeshaona? Ambao ni wastani wa kuchapa kiatu kila baada ya dakika 6 na sekunde 19 inachapa kiatu. Ndio unakwenda kucheza nayo. Kwa hiyo lazima kucheza kwake dhidi ya JKT ucheze kimahesabu ili kina Elie Mpanzu Kibisawala, kina Leonel Ateba Mbida, kina Kibu Dennis Prosper, Shomari Kapombe, kina Chamou Karaboue, kina Kamara wasipate majeraha ya kuwafanya waje kukosa mechi hizo mbili za fainali dhidi ya RS Berkane. Lakini nimetaja kuna mechi dhidi ya Pamba. Pamba ni timu namba 2 kwa faulo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa mechi 26 wamecheza faulo 388. Timu inayoongoza kwa faulo ni Ken Gold, imecheza faulo 392. Sasa timu namba 2 kwa kucheza faulo nyingi Pamba ndio inaenda kucheza katika mechi hizi 4 za Simba viporo, waenda kucheza dhidi ya Pamba. Lazima wawe na umakini katika kucheza nao. Lakini kuna timu namba 9 kwa kucheza faulo kwenye ligi, KMC, ishacheza faulo 321. Wastani wa kucheza faulo kila baada ya dakika 7 na sekunde 17 wanachapa KMC. Sasa KMC ya Mwalimu Kali Ongala ndio inacheza na Simba katika mechi zile 4 ulizotoka kunizitajia. Kwa hiyo nimekutajia tu mfano wa changamoto ambazo benchi la ufundi la Simba they have to strike the balance between, yani wawe katikati ya mizania sahihi ya kutafuta ushindi katika mechi hizi zote, lakini bila kuwagharimu kwa wachezaji wao muhimu kupata majeraha. Nadhani umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema hizi mechi zimekaa kimtego mtego. Ndio, zimekaa kimtego kwa sababu kwanza zipo karibu karibu, lakini pili ni kwa sababu wanacheza na timu ambazo kila mechi kwao ni fainali. Tatu, na wao pia kila mechi ni fainali kwa sababu hawatakiwi hata kutoa sare kama nilivyotoka kueleza kulingana na mwenendo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nne, wakati wanacheza huku wanawaza fainali dhidi ya RS Berkane katika siku ya tarehe 17 Mei na tarehe 25 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani nimejaribu kugusia namna ambavyo mechi hizi kuna upande chanya, yani upande muhimu na faida kwa Simba kuelekea mechi dhidi ya RS Berkane, lakini kuna upande hasi ambao wenyewe ni hatari juu ya wachezaji utimamu wao kuelekea katika mechi hiyo. Naamini benchi la ufundi la Simba chini ya Fadlu Davids, wasaidizi wake kina Matola watajua wafanye vipi ili kuhakikisha wanawapa furaha wana Simba, kwa maana kupata ushindi kwenye mechi hizi, kwa wakati huo huo kuwa na kikosi kilicho imara kwa ajili ya kuikabili RS Berkane.
Na mzee wa data, mimi kushukuru sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.